Leo tunamwangazia Waziri Mkuu Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa. Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Austin Lianga. Karibu. Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa, waziri mkuu mstaafu, alikuwa ni waziri mkuu wa pili wa serikali ya Tanganyika, akipokea nafasi hiyo kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa alizaliwa tarehe 27 Februari ya mwaka 1926 katika kijiji cha Matepwede, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma. Alianza elimu ya msingi katika shule ya Tunduru mjini huko Lindi mwaka 1935. Aliendelea na elimu ya kati yaani Middle School Dar es Salaam Central School mwaka 1942 hadi mwaka 1947 kabla ya kwenda shule ya Tabora Boys kati ya mwaka 1951 na mwaka 1956 kuendelea na masomo yake. Kabla ya kuingia katika harakati za kupigania uhuru, Mzee Kawawa alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa shirikisho la wafanyakazi mwaka 1955 ambapo alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa kwanza. Ni katika nafasi hii ndipo alianza kushiriki kwa nguvu zaidi katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Kabla ya hapo alikuwa ni katibu mkuu wa shirikisho la wafanyakazi wa serikali yani TLF. Februari 1956 Mzee Kawawa aliacha kazi yake ya shirikisho la wafanyakazi kwa vile alikuwa mwajiriwa wa serikali, kitu ambacho kilimkataza kujihusisha na siasa, na akaamua kuingia katika harakati za kudai uhuru kupitia chama cha TANU. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu 24 ya TANU mwaka 1957 na makamu wa rais wa TANU mwaka 1960. Tarehe 22 Januari 1962 aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa pili wa Tanganyika wakati Mwalimu Nyerere alipoamua kwenda mikoani kujenga chama na kufanya shughuli za kisiasa. Alishika wadhifa huo hadi tarehe 8 Desemba mwaka 1962. Aliteuliwa tena kushika wadhifa huo tarehe 2 Machi mwaka 1972 hadi tarehe 13 Februari mwaka 1977 ambapo nafasi yake ilichukuliwa na Mheshimiwa Edward Moringe Sokoine. Mnamo mwaka 1960, Mzee Rashid Mfaume Kawawa aliteuliwa kuwa waziri wa serikali za mitaa na nyumba kwenye serikali ya madaraka iliyoundwa na rais wa TANU. Mwaka 1962 mwezi Januari, Mzee Rashid Mfaume Kawawa alichukua wadhifa wa waziri mkuu. Wakati huo alikuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujiuzulu wadhifa huo ili aende kuimarisha TANU. Mwezi Disemba mwaka 1962, Mzee Rashid Mfaume Kawawa aliteuliwa kuwa makamu wa rais baada ya nchi kuwa jamhuri chini ya Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, Mzee Rashid Mfaume Kawawa aliteuliwa kuwa makamu wa pili wa rais na pia alikuwa na dhamana ya waziri wa ulinzi. Alitoa mchango mkubwa katika kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania yaani JWTZ. Katika kipindi hicho na kujenga misingi imara ya jeshi hilo, alianzisha pia Jeshi la Kujenga Taifa yaani JKT. Mnamo mwaka 1972, Mzee Rashid Mfaume Kawawa aliteuliwa kuwa waziri mkuu. Wadhifa huo aliendelea nao hadi mwaka 1977 alipoteuliwa tena kuwa waziri wa ulinzi. Pamoja na majukumu haya, Mzee Rashid Mfaume Kawawa aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Nachingwea na baadaye Liwale kati ya mwaka 1965 hadi mwaka 1985. Katika siasa amewahi kushika nafasi mbalimbali ikiwemo ile ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mwaka 1980 na makamu mwenyekiti wa CCM mwaka 1982 na kuwa mjumbe wa kudumu kamati kuu ya CCM. Mzee Kawawa alifariki dunia Alhamisi ya tarehe 31 Disemba 2009 majira ya saa 3:20 asubuhi akiwa na umri wa miaka 83 katika hospitali ya taifa Muhimbili. Ijumaa Januari mosi 2010 kuanzia saa 7 mchana, wakazi wa jiji la Dar es Salaam walipata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho katika viwanja vya Karimjee, na alizikwa Jumamosi ya tarehe 2 Januari 2010 mnamo saa 7 mchana katika makazi yake kwenye kijiji cha Madale, Dar es Salaam. Anakumbukwa kwa kusimamia mpango wa kugawa madaraka kwa Afrika, yani Africanization. Vile vile anakumbukwa kwa kusimamia uanzishwaji wa vijiji vya ujamaa maarufu kama Operation Vijiji mnamo mwaka 1975. Hivyo ilikuwa hatua mojawapo ya utekelezaji wa Azimio la Arusha.
Anakumbukwa kuanzisha maduka ya vijiji ambayo yalilenga kutoa bidhaa kwa wananchi wa karibu zaidi. Alikuwa maarufu kwa jina la Simba wa Vita kwa sababu alikuwa haogopi kutekeleza maamuzi mazito. Alikuwa kamanda wa chama cha TANU na baadaye CCM.